Well, as we wrap up this bulletin, a gang of daring cattle raiders attacked a Maasai Manyatta in Naivasha and held hostage one cattle keeper for over 10 hours as they selected the best heads of cattle to slaughter.
Now, the attackers gave the owner a thorough beating, tied him down, and proceeded to choose 5 of the best cows, which they then slaughtered just meters away from the Manyatta.
At around 4 a.m. this morning, they carted away the meat, leaving behind intestines, hooves and heads.
Leftovers were abandoned by the Nakuru-Nairobi highway near the DTI farm.
Unafunga mimi mkono, utafunga mguu, narudi pande hii, narudi mkono pande hii, kila pahali, narudi mguu namna hiyo, unaleta kamba naweka onda namaliza mdomo, unaweka, unafunga hapa, utabeba kama maiti kurasa.
Tunahitaji security kwa sababu hatuna security, hata OCPD hatuna security, na kama mambo itakuwa inaendelea hivi, tunaweza sema mambo si mzuri, kwa sababu sisi tukiwa wafugaji, sisi ni watu tunaweza kaa kila mahali kwa sababu ya kutafutia ng'ombe zetu nyasi.
Na hii kitu imetukera sana. Ile kitu tunauliza serikali, hasa serikali ya Naivasha administration. Hapa kumekuwa na kisa nyingi, watu wanauawa kwa petrol station, hakuna hatua inachukuliwa. Punda zinachinjwa kwa barabara, ng'ombe zinachinjwa kwa barabara. Kweli Naivasha kumekuwa nini?